Kwa majina naitwa Laban Sang, naibu mwalimu mkuu Akademia ya Joy. Mwaka huu tumefanikiwa kupata alama ya wastani 388.23. Ningependa kupongeza wasimamizi wote wa shule kuanzia director, manager, wazazi pia na walimu, wamefanya kazi nzuri sana. Matokeo haya yametokea tu kwa sababu ya bidii ya wanafunzi na maombi. Huwa tunaiomba, tunaombea wanafunzi wetu. Tumeshukuru.
Ulikuwa na wanafunzi wangapi?
Tulikuwa na wanafunzi 30. Wanafunzi wanne waliweza kupata alama zaidi ya 400. Wa kwanza alipata 411. Alafu wanafunzi 26 wote walipata alama zaidi ya 354.
Mwaka huu kumekuwa na changamoto kwamba muda wa kusoma masomo ilikuwa imefinywa sana.
Naam, naam kabisa. Mwaka huu tumekuwa na wanaita crash program. Lakini walimu wamejikakamua licha ya nafasi kuwa finyu, lakini tumetia bidii. Tumeshukuru Mungu kwa haya yote.
Pengine ombi lako kwa serikali ikikuja kwa upande wa kuchagua wale wanajiunga na shule?
Naam, naam, naam. Naomba sana serikali wasikuwe na ubaguzi wa wanafunzi, waseme wengine ni wa shule za kibinafsi na wengine ni wa shule za umma. Wawe tu, wachague tu wanafunzi kwa usawa, maana walimu wako sawa, pia wanafunzi wako sawa, hakuna wanafunzi ambao tunasema ni wa kibinafsi. So wachague wanafunzi kulingana na matokeo yao. Tutashukuru sana.
Mr. Peter Cheruiyot, Director, Joy Elites Academy. This year, the results are out for 2022 KCPE results are out. And Joy Elites Academy, we managed to score 388.1 mean score. We had the best student at 411 and the lowest at 354 marks. So we really thank God because of that performance. The year has been challenging. It was a very short and crash program, and we want to appreciate those results. We account these results to our teachers, parents, and the community in general. We are so happy and we give thanks to God. We have really celebrated here, and students are so happy.
Okay, there is this policy where the government want to ban boarding in primary school. What's your take on that as private school?
As the proprietors of private schools, we want to urge the government to relook into the proposed policy on scrapping of the boarding school. That policy will work against the progress which has been made by private schools and even public schools. It will also contribute to inequity. The government has been focusing on increasing access to education to everyone. But now, when you scrap the boarding facilities, you are enhancing Low access by those who are able to. In other words, we'll be only focusing on parents who are in urban area to access developed schools like Alliance, like those, most of the developed schools are in urban areas. So boarding facilities is important.
So selection process is here for the Form 1s.
We also want to call upon the ministry to relook into the policy on enhancing equality in access to schools by both students from private and also those from public, so as to ensure they equally access secondary schools equally. There should be no segregation as to whether you come from private or public school. The proposal which has been proposed by the Presidential Working Party on Education Reform, that the junior secondary be domiciled in the primary schools is a big plus to all schools. Currently, our schools are congested, basically the secondary schools, and there are facilities in primary schools. So that proposal is much welcome, and it will ease the stress in education sector. Personally, here we have extra classrooms which we are able to host the junior secondary. So we are much ready. In fact, we have a computer room which is in place with 10 computers. We also have an extra room which we want to develop into a lab as a requirement.
My name is Charlene Chemtai and I scored 411. I would like to thank God for these marks. It was a great pleasure to get these marks. Also, I'd like to thank all the teachers for their efforts they put so that we can get these marks. It was not easy, but we finally succeeded. Out of all this, I'll just like to say thank you to Almighty. All my parents also who they worked hard for this success. I'm very grateful for that.
Many pupils are asking themselves how you achieved this. Do you have any specific secret or?
It was just that we had extra time for discussions and we also had frequent exams that we did that made us to achieve the success.
That secondary school you would like to join?
I would like to join Alliance Girls High School. I would like to be an engineer. Yeah. But I've not settled the type of engineering I would like to do.
My name is Emmanuel Kiptoo. I scored 406 marks in this KCPE. I'd like to thank the management and the school, also our able head teacher and deputy head teacher for their able doings to achieve what we've scored. My dream school, I like to go to Kapsabet Boys. I like to be an aeronautical engineer.
Ko Wilita Cheruiyot, manager in Joy Elites Academy. We thank God for everything. We thank our teachers for the work hard, the hard work nekiyai. Ak kewekyini Jehova kongoi, ak kewekyini sigik kongoi en tuguk tugul. Asome serikali ale kosupportenech as parents of private schools, komat kochilech mising kokonech bukusiek, kokonech toretet neikoin public schools amun lagok chemi private schools koma private, they are public children.
Sawa.
Nashukuru Mungu kabisa kwa umbali ametutoa. Mimi ni Evelyn Mutai, mzazi wa Charlene, mtoto yangu kuja. Nashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kutusaidia akatupa 411. Kama mzazi, it was not easy for the last one week when the results was to be announced. Nikaanza kusema Mungu anipee tu yenye mtoto wangu alikuwa amelilia, na ninashukuru Mungu at last akatupea 411. So ninasema asante sana kwa Mwenyezi Mungu. Wazazi wenzangu, Tuendelee kutia bidii kwa watoto wetu, watatuchukua mbali. Asanteni sana.
Charlene alikuwa amekuambia aje?
Alikuwa ameniambia nikifika 411 nimpeleke Mombasa. Na ninamwambia Mungu, kama 27 nitamchukua.
So saa hii vile amepata utamchukua yeye?
Ndio ninauza ng'ombe moja niko nayo, nimchukue Mombasa.
Rudia hapo kwa ng'ombe.
Ya, Charlene alikuwa ameniambia akifikisha 400 na kitu nimpeleke Mombasa. Kwa sasa sijakuwa na pesa, lakini niko na ng'ombe moja. Nitauza hiyo ng'ombe, nimchukue huyu mtoto ili ajue kuwa nili appreciate hiyo kazi alifanya. Ni mtoto wangu wa kwanza na nina furaha sana. Nashukuru Mungu kabisa. Asanteni.
Mimi ni mzazi wa hapa Joy Elite Academy kwa miaka karibu 15. Na mimi nashukuru Mungu sababu tangu tukuje Joy Elite Academy tunaona mazao ya Joy Elite. Si ati wakitoka class 8 tunawaachia hapa, tunafuatilia ile mashule wanaenda. Na kusema ukweli, wengi wanatoka na A minus, B plus. So tunaona kweli matunda ya Joy Elite Academy. Tunashukuru sana. Tena tunashukuru directors wa hao shule sababu wanatusaidia sana. Sasa tukiwa wazazi, sisi watu wengi tunachuna chai, hatuna kazi tumeandikwa, hatuna payslip, lakini kulingana na hii shule ukikuja ulie useme hata uko na kuni, wanakubali mtoto asome. Unalia unasema niko na mboga, wanachukua hiyo mboga na mtoto anasoma. Sasa tunashukuru shule. Na tena tunashukuru juu ni watu wanamuogopa Mungu. Hii shule inaongozwa na Mungu na tunashukuru. Pahali tumetoka mpaka pahali tumefika, tumeona mkono wa Mungu. Asanteni sana. Jina ni Margaret Mutai.
Scoring 411 was not an easy task. I want to say thank you to all of you. Again, you really burned the midnight oil for you to score that 411 marks. Wherever you will be, I'm wishing you success. Again, you have really made our Joy Elite Academy to be a place to be. May the Lord really bless you. Thank you.